Ray, nadhani hii ni mimba yako ya 4, lakini mimba 3 sasa umezipoteza. Lakini nina mashaka ufuate vigezo na masharti. Kumbuka ni bed rest. Na sidhani kama haikuumi kupoteza mimba 3. Kwa sababu the end of the time inaweza ikakuletea shida, hata mfumo wako wa uzazi ikaleta shida zaidi. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kuzingatia, kuhakikisha unafuata yale niliyokuambia, kwa sababu wewe ni mama sasa, unahitaji kuwa na mtoto.
Nimekuelewa daktari. Asante kwa ushauri. Nitafanya hivyo.
Okay. Cha msingi ni iko tu kuzingatia, kwa sababu mwanamke yote, mume, furaha yake ni mtoto. Kwa hiyo zingatia hilo.
Sawa, nimekuelewa daktari. Nitajitahidi kufanya hivyo ulivyoniambia.
Yes, unatakiwa uzingatie kwa sababu inaweza kukuletea shida kubwa sana.
Sawa daktari.
Ila pia hata hivyo hongera kwa kuwa mama mtarajiwa. Ila tu cha msingi ni kuzingatia vigezo na masharti.
Nashukuru, nimekuelewa.
Karibu sana.
Haya, asante daktari.
Haya, karibu karibu.
Usiniangalie. Shusha macho yako chini hayo. Umeshajaza maji?
Ndiyo mama.
Na hizi nguo uzifue. Na hizi nguo uzifue. Tumeelewana?
Mama, nahitaji muda wa kupumzika.
Nini? Hebu sema nisikie.
Daktari ameniambia niwe napumzika nisifanye kazi ngumu.
Usiniache nikacheka. Daktari amesema nipumzike nisifanye kazi ngumu. Una kitoto hiki kimoja kwenye tumbo lako. Unatusumbua akili zetu. Je, ungepewa kazi kama mama yetu hawa ya kujaza dunia, ingekuwaje? Tungekunywa hata maji sisi? Wewe, hayo macho yako hayo kama darubini yanaona kote, lakini sio rahisi kuona sikio lako. Hili sikio lako sio rahisi kuona, lakini mimi naona. Kila unachokifanya nakijua. Kila unachokifanya huko nje nakijua. Inawezekana huyo mtoto pia sio mtoto wa mtoto wangu. Hicho kiumbe kilichokuwa tumboni si cha mtoto wangu mimi.
Mama.
Mama, una mama kama mimi wewe? Una mama kama mimi wewe? Kwenda huko. Una kazi ya kutujazia tu choo hapa, kula dona la mwanangu, unakula dona tu la mwanangu, unakula pesa ya mwanangu, unamaliza. Sina muda na mwanangu, sina kituo na mwanangu kwa mbwa wewe. Sasa ukome na ukoo kwenu. Fua hizi nguo, sina dera hata moja ndani la kuvaa. Na nataka kutoka. Ufue zikauke nivae. Kimya. Shenzi wewe. Po. Ufue. Hey. Dunia shuka nkaa. Vinguo tu vile vidogo, vinguo tu vijinguo vya kufanya walala. Ungepewa kontena zima la nguo, ungepewa mabelo ya nguo, ingekuwaje? Ingekuwaje? Amka ukapike. Mkaa hapo.
Kapike. Alafu na wewe ukizunguka hapo kwenye mwembe, ukizunguka hapo kwenye mwembe wangu, mwembe sasa hauzai maembe huo. Ni majani tu yapukutika. Na nitautia upupu huo nione utaenda kukaa wapi. Hey. Kapike. Ndio mwajifanya wana kimji nyie. Mimi ndio mwenye mji mwenyewe sasa. Yaani jogoo likiwika kutakucha, lisiwike kutakucha. Kitaeleweka tu.
Mama.
Nani?
Samahani. Mimi naitwa.
Kulikoni? Kuna nini usiku huu?
Sio kwema mama.
Kuna nini?
Hivi mama, mimi nimemkosea nini Mungu?
Kwa nini?
Kwa nini kila siku mimi tu? Kwa nini kila siku matatizo yanakuja kwangu tu? Mtihani huo huo mmoja unakuja kwangu tu, kwa nini mamangu? Kama kuna mizimu basi tumeikosea. Kama kuna mizimu natakiwa itambikiwe kila mwaka, labda kila mwezi. Basi twende mamangu ili hii mitihani iishe. Vijana wenzangu wote wanapata watoto. Mimi umri unaenda tu. Umri unaenda tu, kila siku tatizo ni hilo hilo moja mamangu. Mimi nafsi inaniuma na mimi. Hata mimi natamani kuitwa baba. Hata mimi natamani kuwa na familia. Wewe huoni raha kuwa na wajukuu mamangu? Da.
Sasa kuna tatizo gani? Hebu nidadavulie, maana ni usiku sasa umeniamsha. Umekazana tu mizimu, sina bahati, sina hiki, sina mimi nitaelewa nini? Hebu nidadavulie kuna tatizo gani? Maana muda umekwenda. Nimekuja hapa mizimu, mtoto, mizimu, mtoto. Mimi sielewi kuna tatizo gani. Hebu niambie.
Mimi hata nashindwa kuelewa mamangu kwa sababu mke wangu mimba imeharibika tena.
Na hii tena imeharibika. Itakuwa imeharibiwa hiyo. Haijaharibika.
Una maana gani mama?
Utanielewa tu. Mwanangu, wenzako waoa wake wenye magauni, sketi na blausi, lakini mwanangu wewe umeoa blausi na jinsi, huna mke.
Una maana gani mama? Mimi bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Mke wako ujana haujamwisha, bado ana mambo ya ujana hayajamwishia. Akiwa hapa ndani yuko kimya, lakini akitoka huko anacheka na wenzake. Mimba zimeharibiwa zote. Ya kwanza imeharibiwa, ya pili imeharibiwa, na hii ya nne pia kaiharibu. Hana shida na wewe. Mimi mama yako roho inaniuma mwanangu. Nimekuzaa wewe peke yako. Nategemea nishike wajukuu, nipate watu wa kuja kunisaidia, watu wa kubeba jeneza langu na kunizika, watu wa kuja kunistiri mimi. Na nini tena? Mwanamke ulioa bure kabisa. Mimi najua kila kitu mwanangu. Mimi ni mtu mzima. Mtu mzima huwa azima, hawashi. Na ndio maana nimekaa kimya. Lakini najua kila kitu. Mkeo mimba zote kazitoa. Anoyafanya huko nje yote mimi najua. Anoshauriana na marafiki zake yote najua. We hujui, lakini mimi najua. Sasa kaa tathmini katika kichwa chako. Asubuhi utakuwa umepata jibu. Utaamua mwanangu, kusuka au kunyoa. Hiyo ni juu yako. Ngoja nikamwangalie yale macho yake ya kimbea, maana mkeo ni mbea, ajizilizaliza, uongo mtupu, unafiki mtupu.
Fanyia hivi. Nifanyie hivi. Aisam, kipenzi cha moyo wangu, kwani unanifanyia mimi hivi?
Kimya. Jinga ile. Hebu acha kunitisha na domo lako kubwa kama chewa ile. Alafu kipenzi cha moyo wako ni damu na roho yako. Kwa maana hivi ndivyo vinasababisha moyo wako udunde ili wewe uendelee kuishi. Fala fresh na mtindi wake wewe.
Katika maisha yangu nilikuchagua wewe funguo ya milango yangu ya furaha. Umekausha maji katika bustani ya moyo wangu. Kumbuka nilitengana na wazazi wangu kwa ajili ya kulingania mapenzi yangu juu yako. Haya ndo malipo yangu, haya ndo malipo yangu Aisam. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Ama kweli leo ndio nimeamini kuwa akili za wanawake 40 ni sawa na mwanaume mmoja mlevi tu. Hivi wewe una akili timamu kweli? Akili zako ziko sawa sawa kweli? Unakauka mto Ruvu ambao una supply maji na umeme tunapata katika hii Tanzania yetu nzima. Lakini wala hatulalamiki, wala hatunengeneki. Lakini vile vile wametenganishwa mitume na wazazi wao na watoto wao kwa sababu ya dini, hawakulalamika. Sembuse wewe ambaye unaendekeza mapenzi yalimfanya Samson asalitiwe na Delila. Wewe si ujinga huo? Wewe si upumbavu huo? Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Wewe unaona mimi mbwege mchozeni, si ndio eh? Mjinga mmoja wewe.
Asante sana, ila sitakusamehe, siwezi kukusamehe maisha yangu yote. Mimi na wewe tutakutana kiama, na ndio utakaponilipa malipo yote unanifanyia.
Kiama? Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe? Wewe kiama unakichukuliaje wewe? Wewe unafanya masiara na kiama, si ndio? Unaona hizi hizi sana, unataja kiama, unaona masihara, unaona masihara mwenyewe. Hivi kwa akili yako timamu kabisa, Mwenyezi Mungu aache kudili na kesi kubwa kubwa, aache kudili na wale ambao wamemsaliti mtume katika vita, aache kudili na Yuda ambaye alimsaliti Yesu, aache kudili na kijikesi chako hicho. Wewe mwanaharamu ambaye umeenda kutoa ujauzito, kile kicho kiumbe kilikuwa na kosa gani? Kilikuwa na kosa gani? Kimekufanya nini? Na unaenda kutoa kiumbe ambacho hakina hata kosa lolote, unaenda kukitoa tu kwa ujinga wako tu, kwa uzembe wako tu, kwa kusikiliza maneno ya wapumbavu wenzako. Nenda sasa, nenda kawafuate ujinga wenzako, nenda kawafuate. Mimi sitaki nikuone nyumbani kwangu, tara ya Mungu ni mengi. Sitaki nikuone. Sura yako sitaki niione nyumbani kwangu. Nitakuja kukufanya kitu hicho, dunia itashangaa mjinga wewe.
Sawa. Sawa.
Nani? Nani? Vipi? Afu unajifanya mnazo, si ndio eh? Wewe unajifanya mnazo wewe? Kwa hiyo ukitumwa tu unakuja, ukitumwa tu unakuja. Ingelikuwa ni bomu hilo. Utakuja kufa kizembe mjinga wewe. Atoka.
Hakika hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nami leo sina budi kushusha kope zangu chini ili kuzuia mboni za macho yangu kuakisi nuru ya mapenzi niliyokuwa nikiiona kutoka kwako. Nahisi njia pekee iliyobaki ni kurudisha pumzi zangu kwa mmiliki aliyeumba roho yangu. Nakutakia maisha mema Haitham.